Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tupo hapa katika viwanja vya Mashujaa, lakini tumekutana na moja kati ya viongozi wa jukwaa la wanawake mkoa wa Mtwara. Na hapa hasa tumekuja kufahamu nini wanakifanya jukwaa la wanawake, lakini hasa katika kuwasapoti wanawake wengine kujikita hasa katika masuala ya uongozi na vitu kama hivyo. Tunafahamu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani 2025. Kama jukwaa la wanawake, nini wanakifanya kuhakikisha wanawake wengine wanakuwa mstari wa mbele hasa katika kupambania nafasi za uongozi, nafasi mbalimbali? Endelea kubaki nami, jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field. Jukwaa la wanawake Mtwara linafanya hasa shughuli gani? Utaanza kujitambulisha jina lako.
Kwanza kabisa naitwa Mariamu Mohamed Chimbwai. Natokea mkoa wa Mtwara. Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Mtwara. Jukwaa la wanawake Mtwara tuna kazi nyingi mbalimbali, kwanza kuwezeshana kiuchumi, lakini pia kujengeana uwezo ili kugombea nafasi za uongozi. Kama unavyojua sisi wanawake kuna ile tabia ya kurudi nyuma, lakini tukaona sasa muda umefika, muda huu ni sahihi, lazima tukumbushane na tujengeane uwezo. Kila mwanamke mwenye uwezo wa kuweza kugombea nafasi aweze kugombea nafasi. Tunahitaji wanawake wengi wao wamegombea nafasi za uongozi, na imani mwanamke akisimama imara, lazima tutapata familia iliyo bora, tutapata viongozi walio bora, na Tanzania yetu itakuwa na viongozi walio bora kwa sababu mama ndio mlezi. Jukwaa la wanawake kwanza kabisa yenyewe inajieleza moja kwa moja kwamba ni jukwaa la wanawake. Mle kuna wanawake wa aina tofauti tofauti, kuna wafanya biashara, kuna wakulima, kuna wafanyakazi. Kwa hivyo tukaungana kwa pamoja ndio tukaanzisha hilo jukwaa la wanawake.
Na mnavyofanya shughuli zenu, wanawake tunafahamiana kwenye masuala ya mazungumzo kati yetu. Yaani tukiwepo wenyewe kuna mambo huwa tunakwama kwa kiasi fulani. Hasa sio kwa kukwama kwa maana ya kukwama, ila imezoeleka kwamba wanawake hatuna tabia ya kusikilizana, kupendana na vitu kama hivyo. Kama mwenyekiti, hupati changamoto yoyote au hampitii changamoto kwenye jukwaa kujadili mambo yenu?
Kwenye jambo lolote la maendeleo changamoto lazima iwepo, na changamoto inatujenga kuwa imara. Lakini hata hivyo kabla hatujaanza kabisa ile kuunda tulipata elimu kidogo. Ni kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru FAWOPA. Kama ni mkurugenzi wa FAWOPA Bwana Komba, yeye alitujenga na kutupa nafasi, kutuongoza katika nafasi zile za uongozi. Lakini hata hivyo naye ni washukuru tena wengine ambao walitusapoti Door of Hope. Wale walitusapoti fedha. Changamoto ni zile tu ambazo tunaambizana, unajua sisi ni binadamu, kila mmoja na mapungufu yake. Kwa hivyo unaweza ukamwambia mtu kitu ambacho labda hakiko sahihi kama alikifanya, basi mwingine anaweza asikipokee vizuri. Lakini baada ya muda tunaendelea, tunakaa vizuri na tunaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Kama jukwaa sasa, mnafanyaje kuhakikisha wakina mama wanapata hamasa ya kuingia kwenye nafasi za uongozi kama ambavyo imekuwa kusudi lenu la jukwaa la wanawake?
Kama hivyo nilivyokuambia kwamba Door of Hope wao tuliwaomba pesa kukutana na wanawake wa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo hapa hapa wenyewe tulishakutana tena kwenye viwanja hivi hivi, tulikutana na wamama wajane, tuliongea nao, na wamama wa mitaani nao tunaongea nao, wauza samaki tunakwenda tunaongea nao, na baadhi ya vikundi mbalimbali vya vikoba tunaongea nao. Kwa hivyo tunawahamasisha wengi na watu wamelipokea tu vizuri. Na niseme tu kwa sasa hivi hii kwamba wanawake wanaweza kuongoza, niseme Mama Samia ametusababisha sisi wanawake wengi kujiamini sana. Katika mitazamo yetu na mawazo yetu siku zote tulikuwa tunaamini kwamba rais lazima awe mwanamume tu.
Mwanamke hawezi. Lakini yeye ametusaidia kwa kiasi kikubwa kwamba kumbe kwa nafasi nyingine yoyote ya uongozi mwanamke yoyote anaweza kuongoza. Yeye ni hamasa kubwa sana, si kwa Tanzania tu, si kwa wanawake wa Tanzania tu, na imani kabisa hata nchi za jirani kuna kitu wamejifunza kupitia sisi, kuna kitu wamejifunza kupitia rais wetu Mama Samia. Wamejifunza vitu vingi sana na imani kabisa wapo wanawake wengine watajitokeza katika nchi zingine na hata hapa Tanzania. Hii ni trailer tu ndio ameanza, lakini na imani kabisa baada ya yeye kipindi chake kuisha wanawake wengi watajitokeza.
Jukwaa limeanzishwa mwaka gani na mpaka sasa hivi kuna matokeo yoyote mmeanza kuyaona kwa wanawake kukimbilia hizo fursa?
Jukwaa tuna miaka kama 8 hivi sasa hivi. Na wapo wanawake wengi ambao tumewahamasisha wamegombea nafasi, kwa sababu ndio tumeanza kwa nafasi za ujumbe wa serikali za mitaa, lakini bado wenye viti wa serikali za mitaa tuna wanawake wengi wenye viti wa serikali za mitaa, nao ile ni
wanatokea kwenye jukwaa la wanawake.
Wapo wengine wanatokea, lakini wapo wengine hawatokei kwenye jukwaa la wanawake, lakini yule uhamasishaji kuhamasisha tu kule wao wakathubutu na wakagombea na wakapata. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini mimi ni wa muda mrefu. Nimegombea na vipindi kama 4 hivi. Umeona, nilianza muda tu kabla hata jukwaa halijaanza, lakini mimi nikasema mimi naweza, nikachukua fomu, nikajaza, nikagombea na nikapata.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao tayari ushaingia kwenye masuala ya uongozi na una uzoefu huo mpaka sasa tukizungumza kama nafasi ya ujumbe, unaona wanawake wenzio kupitia wewe wanajifunza chochote kuhisi kwamba wanaweza kuingia huko?
Wapo ambao wanajifunza wengi sana. Na nikuhakikishie tu kwamba tuna uchaguzi huu, tunaenda kwenye chaguzi hizi. Utaona ni idadi kubwa sana wanawake wengi wanagombea. Wanawake wengi sana watachukua fomu. Sana. Na kwanza hata vile ninavyokuwepo kwenye mkutano wa serikali za mtaa, vile ninavyozungumza, ninavyowapa moyo, ninavyoongea, yani kila mtu unaona kabisa nyuso zao zinatamani kwamba na yeye awe kiongozi. Na wapo wengine wananifuata, wananiuliza hivi, mimi nikigombea itakuwaje, inakuwaje? Mwingine hajui kabisa inakuwaje.
Hujawahi kukutana na maswali kwa wanawake wenzio kwamba unawezaje kujiamini kuzungumza mbele za watu na vitu kama hivyo?
Wapo wanawake ambao wamewahi kuniuliza, "Hey, wewe ulijifunzaje? Ilikuwaje? Unaweza kusimama mbele za watu hivi unaongea, uliwezaje?" Mimi nawaelekeza kwamba hamna. Mimi kwa sababu kwanza unajua nafasi za uongozi, mtu unavyoona ile nafasi unaipenda kutoka moyoni na unajifunza pale unavyoona. Na ndio maana natamani sana wanawake, nikiona siku ambazo za mikutano ya serikali za mitaa, wanawake watu wengi hawapendi kwenda, lakini mimi nilijifunzia mle. Na nahamasisha wale wanawake wengi kwamba tunapokuwa na mikutano ya serikali za mitaa, jitahidi kufika ili wewe sasa ujifunze kupitia pale utakavyoona mwanamke mwenzio amesimama na anazungumza. Kwa hivyo wanawake pale tayari wanajifunza vitu vingi, wanajifunza kumbe hata mimi nikisimama naweza nikaongea hivi.
Wewe ni mjumbe wa serikali ya mtaa, kwenye kamati ya wajumbe mko wangapi katika mtaa huo?
Mimi natokea kata ya Chuno, mtaa wa Legula B. Na pale wanawake tuko wanawake watatu. Tuko wanawake watatu. Na matarajio yetu safari hii inayokuja wapo watakaojitokeza.
Kwa upande wako ni mjumbe, una matarajio ya kuvuka zaidi kwenda kuchukua nafasi nyingine zaidi ya hapo, au hapo ulipo umesharidhika?
Hapana, sijaridhika bado, natarajia nigombee na nafasi nyingine tena, lakini mimi sio mgeni wa kugombea, nishagombea nafasi za udiwani hivyo, na bahati unajua uongozi Mwenyezi Mungu ndo anapanga, nilikosa ile nafasi, lakini niligombea mara ya kwanza kabisa nikakosa, kula zikutimia, nikagombea tena nafasi ya pili tena nikakosa, nikagombea tatu, na sijakata tamaa na nitaendelea kugombea tena.
Kugombea na kura kuto kutosha mara kwa mara hakujawahi kabisa kukatisha tamaa?
Hakuwezi kunikatisha tamaa kwa sababu uongozi Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Kwa hivyo muda wangu utakapofika basi Mwenyezi Mungu atanipa.
Umegombea udiwani huo wa viti maalum mara kadhaa. Ile kugombea mara kwa mara na kuto kupata nafasi hakujawahi kutokea pengine katika jamii, pengine wanawake wenzako ama wanaume kusema kwamba we mwanamke tu haustahili, ndio maana siku zote unagombea hapo na hupati, na hujawahi kukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile?
Niseme kwa kweli sijawahi kukatishwa tamaa.
Kila napogombea sijawahi kukatishwa tamaa, napogombea na sana sana nagombea viti maalum tu kwa nafasi hizo zote ambazo nimekula zikutosha. Lakini sijakatishwa tamaa. Unajua basi kwenye mapambano lazima kuna kushinda na kushindwa. Kwa hivyo unaona kabisa hata watu wako wanaumia, wanakuuliza vipi tamani yani upate na nini? Naambia hamna shida, kwa sababu hata hivyo wakati huo nagombea nilikuwa na nafasi nyingine za kiwilaya, saa nyingine nakuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Kwa hivyo ninavyogombea na ili naongeza tu nafasi ile tena juu. Umeona? Lakini napokosa siumii, naona tu kitu cha kawaida. Hakuna mtu ambaye ananikatisha tamaa. Ijapokuwa hapo vitu, si unajua changamoto zingine zipo ndogo ndogo, lakini za muda tu nazijua tu za muda, za zile shangwe shangwe, si unajua kila mtu anakuwa na kundi lake na mtu wake ambaye anampenda. Wapambe sana sana ndio wanaumia, unaona, anajua mtu wangu kakosa na nini, lakini mimi mwenyewe ndio nawapaga moyo kwamba msio na wasiwasi, uongozi Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Na kweli nashirikiana nao vizuri, hata yule alopata nashirikiana naye vizuri. Kikiwa cha kumsupport kabisa mwenyewe na kwenda, au kama cha fedha na fedha nayo namsupport na sina shida.
Mume wako ana nafasi gani hasa katika kukusapoti katika safari yako yote kuanzia hivyo ambavyo unapambana miaka yote kwenye hizo nafasi, uwenyekiti katika jukwaa na maeneo mengine?
Mume wangu yeye anapenda sana. Yani akiniona hivi niko kwenye harakati hivi, yani kuna hali fulani anajisikia na ananisupport tu sana. Kama saa zingine labda nimeishiwa hela nauli sina. Na hivyo, kwa hivyo ananisupport sana, rafiki zangu, hata jirani zangu sina shida nao.
Una wito gani kwa wanawake wenzio, lakini pia na jamii ambayo inatuzunguka? Tunaona baadhi ya wanawake wakigombea wakafeli, wanaacha kabisa, wengine hata kuthubutu tu kujaribu kwa kuanza wanashindwa. Una kipi cha kuambia
Labda nizungumzie tu kwamba uchaguzi una gharama kidogo. Umeona, kuna mwingine ana uwezo kabisa, kiongozi mzuri, yani unaona kabisa huyu ni kiongozi mzuri, umeona, lakini anashindwa kwa sababu ana support ya fedha, kwamba nitaondokaje hapo, kwa sababu unakuta wajumbe wengine wako na liendele huko chini, lazima wafuate kule waliko, ukawaombe kula. Ambaye unamuona unaona kabisa huyu ni kiongozi mzuri na ana kitu, huyu akiwa kiongozi ataweza kutusaidia. Kwa hivyo unaishia tu.
kwa wale ambao wana hofu tu ya kuthubutu?
Na ndio hicho sasa, ndio maana sasa tumeanzisha jukwaa ili kuwaondoa hofu wale wanawake ambao hawawezi kuthubutu. Umeona, tunawajenga na kuwajenga ili waweze kujiamini. Unajua kugombea nako lazima uweze kujiamini. Kama huwezi kujiamini huwezi kugombea. Lazima ujiamini kwa sababu utakumbana na maswali mengi, uweze kujielezea, uweze mtu kumjibu vizuri, aridhike na kile kitu ambacho wewe unamuelekeza, kuelewe. Mtu mpaka kukuelewa anaweza kukusikiliza lakini asikuelewe.
Na mtazamaji, umeweza kusikia kile ambacho tumezungumza hapa na mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Mtwara. Ameeleza dhamira hasa ya jukwaa hili kuanzishwa hasa katika kuwasapoti na kuwahamasisha, kuwatia moyo wanawake ambao huenda wamekata tamaa, lakini pia wamehisi kwamba uongozi si sehemu yao. Jukwaa lipo kwa ajili hiyo na kuhamasisha wanawake wengine waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kama ambavyo tunaelekea katika chaguzi hizi muhimu kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu ambao wanatuwakilisha katika jamii. Tumeona jukwaa pia linatumia mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama mfano wa kuigwa pale juu, kuona wanawake wengine wanaingia huko ili kupata nafasi mbalimbali za uongozi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Nikukumbushe tena, sisi ni watu wa field.